Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Romy Jons RJ the DJ ameweza bwana, sasa hivi naona ushemeji unazidi kuwa mkubwa bwana.
Blaza mtu. Yeah, sasa hivi naona yale ambayo tulikuwa tunaona mara ya kwanza tunaona hawapo karibu, na yeye akaja kusema kuna baadhi ya watu ambao anaongea nao. Na mimi ukaribu wa Romy Jons na Tanasha nimeweza kuona sasa hivi toka ilikuwa ni juzi, ilikuwa majuzi Tanasha aliweza kuposti changes ya albamu ya Romy Jons Insta story kule, na baadaye nani akawa ameichukua, akachukua screenshot Romy Jons akawa ameipost pia, anamshukuru kwamba asante sana kwa sababu umenisupport.
Romy Jons. Ndio.
Umeona, kuanzia pale naona sasa hivi ushemeji unazidi kurudi tena kwa spidi. Unajua wanasema kwamba ushemeji siku zote huwa haufi. Ushemeji huwa haufi hata kama mtu kama mfano Diamond hivi achana na Tanasha hivi, manake ataenda kule atafanya mambo yake, lakini hawa ambao walikuwa ni mashemeji kina Mbosso, Rayvanny, nani wote watabaki ni shemeji.
Kwa mashemeji.
Esma atabaki ni wifi yangu yule. Na yeah, sana.
Tena ni ushemeji wa nguvu nguvu kwa sababu kuna mtoto.
Alafu kizuri zaidi wana mtoto. Manake sio kitu kidogo sana. Kwa hiyo manake Romy Jons na Hawa na Tanasha watabaki hivyo hivyo mwanzo mwisho, sio wa kuisha leo.
Sio kuisha leo.
Yeah, sio wa kuisha leo kabisa.
Na Romy Jons pia si mara yake ya kwanza kucomment.
Okay.
Tunaona katika kipindi cha nyuma kidogo aliwezaga kucomment pia kwenye content moja hivi ambayo Tanasha alishagawahi kuiposti.
Yeah, sure.
Ilikuwa ni picha. Ilikuwa ni picha, sijui akaandika ni nini pale Romy Jons, nikaona alikuja pia kucomment.
Okay.
So naona hata sasa hivi pia ushemeji unazidi kuongezeka kwa mkubwa kweli. Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kama tunavyofahamu bwana, kuna hizi tetesi tetesi za oh, mara Tanasha ameibiwa wimbo, mara sijui nini verse kale kale kaneno kale.
Okay.
Sasa kidogo naona Romy Jons amekuja kumpoza bwana.
Yeah, unajua hii asili ndio story kubwa sana, japokuwa yeye mwenyewe Tanasha hata akisema kwamba ikitokea kwamba ni kuna kesi ya kwamba kweli Tanasha analalamika ameibiwa wimbo, Tanasha hajasema kitu chochote.
Yeah.
Tanasha yeye kaipost tu ngoma yake kama anaipromote kwamba watu wanaipenda sana na ishawahi kuwa namba 1 Audiomack, na aliyefunga kidogo alikuwa ni bosi wake Jamal Gaddafi, ndio kidogo amesema kwamba copy itabaki kuwa copy na OG itastand kama OG.
Yeah. Itabaki kuwa OG. Sasa copy ni ipi?
Umeona copy ni ipi? Na baadaye kuna mtu alikuja comment pale akasema kwamba copy and paste, akarudia tena kusema kwamba copy and paste.
And the best.
Kwa maana yake yeye kidogo ndo anaonyesha kwamba hasira zile kwamba hawa watu wamekuwa, lakini Tanasha hajaongea kitu chochote zaidi ya kuandika tu yale maneno si nini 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 vitu kama vile, na akaonyesha akaimba baadhi ya kipande kidogo sehemu yake ambayo anataka, yaani akataka aonyeshe tu kwamba hivi kuna kitu kidogo wamechukua hawana kutoka kwenye ngoma yangu, umeona?
Mashabiki wanaipenda hii ngoma.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa Romy Jons bwana, Tanasha ameweza kuposti tu picha yake kinyonge na kuandika maneno yake pale, sijui ndo ya Kispanyola haya, sijui Kifaransa, sijui nini, Kifaransa hiki eh?
Sio Kifaransa hicho.
Kwamba pense crosse adverse vose. Jamani nisije nikatukana matusi hapa. Hicho jamani ni Kifaransa, so sijui chochote. Naona Romy Jons amekuja kusema kwamba looks yummy. Manake sio unaonekana mtamu, unaonekana mnono, unaonekana mrembo.
Kana mrembo sana sana.
Umenoga Tanasha.
Hatari sana. Kwa maana yake shemeji bana amevutiwa, Romy Jons amevutiwa na chombo ya Bigi. Amevutiwa na chombo ya dogo lake, kwamba sasa hivi toka umejinyofoa kwa dogo lake, basi unaonekana mrembo sana, unaonekana unavutia. Of course sio Romy Jons tu kusema hivyo, hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao tunaungana na Romy Jons kwamba Tanasha sasa hivi anazidi kuwaka, Tanasha anazidi kupendeza. Ni mtu ambaye anaonekana ana furaha sana toka ametoka kwa aliyekuwa mpenzi wake au mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi anaonekana ni mwanamke ambaye anazidi kupendeza kwa uzuri wake na ubora wake, unabaki pale pale. Unajua watu wanasubiria kwamba tumuone Tanasha sikajifanya kwenda, tumuone atakavyofulia. Wakimwona watu wamepauka asema hey, si unaona usijitoa kwa Mondi, lakini yeye ameonyesha utofauti, anazidi kubadilika, anazidi kuwa mzuri.
Yeah, so hadi shemeji yake hapa anasema kwamba umenona, unaonekana mrembo.
Yani Umenona sana bwana Shem. Shem umenona sana eh? Kama yani wewe ni chakula cha kuliwa. Unavutia. Unajua bana, hata matunda ukuta mazabibu pale, mandizi ndizi cheki, yani zinavyong'aa unasema sasa ni hizo ndizi tamu sana, zinafaa kwa matumizi ya binadamu.
Kweli. Kweli.
Sasa Tanasha sasa hivi ni kio anawaka.
Anawaka sana.
Tanasha sasa hivi anatamanisha, eh? Tanasha sasa hivi, yani anaweza tuseme sasa anaweza kafanyeje?
Unaweza kusababisha ukapata hata ajali. Unamwangalia Tanasha.
Pigwa tena gari ta.
Mkipishana naye hivi Tanasha unaweza kugeuka nyuma kumbe unaingia lodi ukapigwa tairi kwa sababu ya kumwangalia mtoto kama yule mkali. Of course.
Kwa sababu mpaka Romy Jones, unajua Romy Jones kaona warembo wengi.
Yeah, kwa
Lakini kaja akasema kwamba unapendeza, umenoga sana.
Sana.
Umenona.
Umenona mtoto. Kwa hiyo bana, kwanza kitu kingine ambacho naanza kuona kama bla zake ameweza kusema hivi na bla zake na Diamond, kwa maana hata Diamond pia sasa kidogo mate anaanza kukimbizana.
Anaona tofauti.
Anaanza kuona
Unajua hata bla zake aga anaenda labda Romy Jones anamwambia lakini dogo mtoto yule ananoga.
Ya wote umecheki kile kitu kipya kule. Mnaenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha, wewe ingia tu search hiyo utampata, afu angalia nilichokiandika mimi pale ni hatari sana, mtoto anawaka. Asivi ni wa moto.
Sasa baada ya Romy Jones shemeji mtu kusema hivyo, naona watu ni wengi kweli ambao wamekuja kudondosha komenti zao.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kojoa ulale shemela, umeshakuwa bwana. Kurasa kwamba siku zote Tanasha anaonekana sexy na watu wengi sana wanavutiwa naye, wanatokea kumpenda sana kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko busy na mambo yake na si mwanamke wa kulaumu mtu. So huyu tunamuita ni mwanamke mrembo. Kurasa kwamba Romy Jones umekuja, kwamba amekuja Kenya ameng'ara, huko alikuwa ameparara, sijui mlikuwa mnampeleka kulima mihogo.
Kwamba Kenya wanachukua point baada
Wakenya wanachukua 2 point. Romy Jones amesababisha Wakenya wachukue point.
ya kwamba alipokuwa kule kwenu hakuwa hivi. Asi unajua ana furaha, asi hivi kila huenda kila kitu anachokitaka kinakuwa. Ametaka kuwa na mziki mzuri na of course anafanikisha, alikuwa anataka nyumba kweli amefanikisha. Kwa maana yake asi hivi ni mtu ambaye ana furaha. Unajua ukiwa na furaha na ukamwamini Mungu kila kitu chako kinakuwa poa zaidi.
Kweli.
Kwa hiyo na yeye naona asi hivi ni mtu ambaye yuko happy more.
Kuna maana kwamba awote haunaga noma kabisa na mashemeji zako. Nakumbuka hata Wema Sepetu alikutingishaga wowowo lake. Hivi kuna
Blaza mtu akawa anacheki nini, anacheza nini Wema. Hiyo si unajua ile kucheza cheza nini.
Okay.
Blaza mtu akasema tulia tu kwa sababu na mke sasa hivi endelea.
Kuna huyo mwingine anasema kwamba haki jamani, kuna sasa kwamba uongo bwana. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba wewe umeingia Instagram juzi nini? Huyu hapa akaja akasema kwamba sema polepole aisee. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nenda kwa Zari the Boss Lady, pitia posti zake utakuwa
Zari Nation
utaikuta hiyo video Zari Nation, utaikuta hiyo video ambayo Wema Sepetu
anamchezeshea ya.
anamtingishia nani wawawa. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Romy Jones ni mwamba. Anasema kwamba ni kwamba hujaona kaka yako alivyotukanwa huku na Team Tanasha huko kwa Jamali au? Anasema kwamba hujaona kaka yako alivyotukanwa huku na Team Tanasha huko kwa Jamali, mdogo wake manake, au sio?
Wajifanya uoni mdogo wake. Okay.
Manake hapa anataka kumaanisha kwamba Romy Jones labda kumpa hongera Tanasha kwamba amenona, amekosea kwa sababu Team Tanasha imemtukana Diamond.
Kwa sababu Diamond na hata hawajamtukana.
Hamna bwana. Hawajamtukana. Sema tu ni kukopi na kupesti kusogeza muziki mbele.
Hawajamtukana. Maneno tu yale kusema tu copy na kupaste, wakina Mwijaku akaongea, kila mtu akaongea la kwake, lakini sio kwamba ametukanwa.
Kuna sasa kwamba Romy Jones mwambie kaka yako aache kuimba nyimbo za Tanasha bwana. Kuna sasa kwamba kuna huyu hapa mwingine akaja akamjibu huyu Rehema ambaye amesema kwamba hujaona kaka yako alivyotukana na Team Tanasha. Huyu hapa akamwambia kwamba ndio so, akamwambia kaka yenu aende Wasafi atujibu, atajua Kenya sio Uganda. Kwamba eti huyu hapa anasema kwamba akamwambia kaka yake aende Wasafi Media akafanyiwe interview ajibu, kwa sababu Kenya sio Uganda.
Kakake. Okay. Sio Uganda.
Kwa hiyo watamshambulia kweli kweli.
Kwa hiyo Diamond amuita kakake na Romy Jones. Watu ni mdogo wake jamani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.